Yo, what's good, ladies and gentlemen, brothers and sisters, this is the Uni Online TV. Mimi naitwa Epaphras Sabibi, Mr. Presenter, nahodha wa Uni Online TV. Man, na majina mengi sema hayo yanakutosha. Instagram napatikana kama Mr. Presenter, ukiandika pale Mr. Presenter natokea pale. Check na mimi Instagram, niambie yo Mr. Presenter kuna hiki na hiki. Lakini ukiona kesi kuingia kwenye Mr. Presenter account ya Instagram, tucheki Instagram kama Uni Online TV. Hey, utakuwa umetisha kinoma noma. Taarifa leo tufikie hivi punde au kwenye Unitrends leo, kitu tulicho nacho ni kutaka kukufahamisha wewe kuhusiana na issue kubwa ambayo Mbosso amekwenda kuitangaza, amekwenda kuionyesha kwa mashabiki zake na wazazi wake na wale wote ambao wanasupport muziki wake Mbosso kama Mbosso. Kama ulikuwa mfahamu, Mbosso ni mwanamuziki anayepatikana nchini Tanzania ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi Classic Baby. Hey. Mbosso ni msanii ambaye amejiunga na Wasafi, na katika kupitia kujiunga na Wasafi basi amefanya mambo makubwa sana, na sasa hivi ukiangalia ukurasa wake wa Instagram umenona kwa sababu ana followers milioni 2.9, lakini pia amewafollow watu 313. Baadhi ya kazi ambazo ameshazipost kwenye ukurasa wake wa Instagram zinafika kazi 1762. So inaonekana Mbosso ni kijana anayejituma na anafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Tanzania. Mbosso Khan ana vipaji vingi sana. Tukiachana na swala la kuimba, Mbosso anaweza kuandika nyimbo au mashairi makali ambayo anaweza akampatia msanii yoyote yule akayaimba na ngoma ikawa kali, au sio bana? Kitu kingine Mbosso ambacho anaweza kukifanya ni muigizaji, actor. That's why kwenye video zake ukiangalia yeye mwenyewe ndo amecheza pale kama mwanaume ambaye anaigiza katika video ile pale, kama ni scene za mapenzi amekaa mwenyewe amecheza. I hope huwa unaenjoy ukitazama video zake ambazo amefanya, nyimbo kama Alele, Hodari na Dekezwa, na wimbo wake mpya ambao unafanya vizuri sana sasa hivi. Ukicheki kwenye bio yake pale ya Instagram utaikuta wimbo unafahamika kama Tamba, na nyimbo nyingine nyingi ambazo Mbosso ameshakwenda kuzifanya. I hope unazifahamu kwa sababu we ni shabiki mzuri sana wa Mbosso, ni shabiki mzuri sana wa WCB, lakini pia we ni shabiki mzuri sana wa mziki wa Bongo Tanzania, Bongo Flava, au sio bana? Good news kutoka kwa Mbosso ni kwamba leo ametufahamisha mashabiki zake, marafiki zake, wapenzi wake wa mziki kwamba tayari ameshakwenda kujenga nyumba, au sio bana? Amewajengea wazazi wake nyumba ambayo ni kubwa, ambayo inastahili watu kuishi, kukaa na vitu vingine kama hivyo hapo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anapatikana kama Mbosso underscore, yani ni MBOSSFO, unaweka underscore, ukiandika hivyo unamkuta Mbosso pale, account yake iko verified kabisa na Instagram, so ina blue tick. Mbosso ameandika Alhamdulillahi ya rabbi alamin, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na mimi kutimiza ndoto hii niliyokuwa naiota kila siku kwa ajili ya wazazi wangu. Anasema leo hii wazazi wangu wanaanza kukaa kwenye nyumba ambayo mtoto wao nimewajengea kwa jasho langu. Anasema asante Mola wangu. Anaweka vimoji fulani hivi vya kumshukuru Mungu. Anaendelea kusema pengine ni kijumba kidogo sana kwa wengine, ila kwangu ni kitu kikubwa sana, maana sikuwahi hata kutegemea kama ipo siku na mimi nitajenga hata kibanda kwa ajili ya wazazi wangu. Anaendelea kwa kusema walai sikuwahi tegemea. Akashukuru pale kwa Kiarabu kwa sababu Mbosso Khan atakuwa na asili ya Waarabu kabisa. Anasema Allahu Akbar, au sio? Anaendelea kusema Mungu ni mkubwa, asanteni sana kwa kunisupport, asanteni kwa kusupport mziki wangu, asanteni sana maana bila nyinyi nisingeweza kutimiza hili. Anaendelea kusema kwamba naombeni msiache kunisupport kijana wenu, bila ya ninyi mimi si kitu. Anaendelea kuwasisitiza mashabiki wapenzi wa mziki Tanzania waendelee kumsupport Mbosso katika mziki wake na biashara zingine ambazo atafanikiwa kuzifungua huko mbeleni kama Mungu akimjalia na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini moja ya watu ambao amepita na comment kwenye post yake ya Instagram ni producer mkubwa sana nchini Bongo Tanzania, hapa namzungumzia Mocco Genius. Yeye Mocco amemwambia kwamba ulichokifanya ni moja kati ya vitu vikubwa mno, hongera sana mzee. I'm sure Mbosso naye atakuwa amereply kwa kumwambia asante, kwa sababu ni watu ambao wapo kwenye career moja, producer na msanii wanafanya vitu ambavyo vinaendana, au sio bana? Yes. Sisi kama Uni Online TV tunampongeza Mbosso kwa kitu ambacho amekifanya, ni hatua kubwa, na hii hapa tunaichukua kama inspiration kwa vijana wengine ambao wanatamani kuwa na, ambao wanafanya shughuli zao za hapa na pale za Kuendeleza uchumi wao wa familia, mpaka wa nchi kwa ujumla. Waweze pia kuwakumbuka wazazi, kwa sababu wazazi ndio wamewapa mashavu ya kuwaleta nchini au duniani na vitu vingine kama hivyo. So pale unapokuwa una hustle, siku ukifanikiwa, so mbaya usipoweza kuwajengea wazazi wako hata nyumba nini, unaweza kuangalia kitu gani ufanye. Kuna watu wanawapa magari, lakini hata kumtumia mzee wako, bana buku hiyo hapo kama hela ya vocha, au bana 100,000 hiyo hapo teka kwenye mafuta, kwenye gari, mafuta na vitu vingine kama hivyo, utakuwa umetisha kinoma noma. So sisi kama Uni Online TV tunampongeza sana Mbosso kwa hatua ambayo ameifanya, ni kitu kikubwa sana. Kikubwa usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu sisi kama Uni Online TV, na mimi ni informer wa Uni Online TV, naitwa Mr Presenter. For more updates, as I told you, tupo Instagram pia tunapatikana kama Uni Online TV. Hey, sasa hivi ndo kama hivyo, gonjwa la corona lipo hewani, linasambaa sana duniani, vifo tunasikia kila siku, taarifa zinabadilika. Kutoka Uni Online TV sisi tunakutaka uweze kusikiliza yale yote ambayo yanakwenda kutolewa kutoka Wizara ya Afya, uweze kuyafuatilia na kusikiliza kwa umakini. Fuata kila hatua unayoambiwa kuishi kwa umakini, ili corona hii hapa isije ikakufanya wewe ukapotea, sisi Uni Online TV tukapoteza mashabiki, tukapoteza watu ambao walikuwa wanatufuatilia na kutusupport. Asante sana, nikutakie siku njema katika shughuli zako unazoenda kufanya, na Mungu akubariki. I'm out. I.